5. Usinapenda kumchapa mtoto. Mbona umekula sasa hivi? Yaani umekula mchana, dada zako ametoka shuleni hawajala, naona nataka kula nitakutandika mna. Watoto wadogo umri huo wanatakiwa kula mara kwa mara, kwa sababu asipokula akili na dumaa. Ili awe active lazima ale, ni umri wake. Sema wewe katoto wewe, wewe katoto wewe. Yaani asubuhi umekula, mchana umekula, dada yako ametoka shuleni na naona kuja kula kweli. Mwache yale, sema amen. Mtoto hata kanisani humu kwenye mpango mkakati wa EAGT tumepitisha sera ya kuanza kila kanisa la EAGT kuandaa uji Jumapili. Watoto wao wanakunywa na uji kanisani. Juisi, biskuti, hivi vitu, bembea. Tuna eneo kubwa la kubembea watoto. Naambia mwanangu, huwezi kubembea mpaka ukariri kitabu chote cha Wakorintho wa kwanza 13. Unawekeza, kanaenda kumtesa mama yake, kana kariri maandiko, anambia nisipokariri sibembei. Kumbe ndio unawekeza mambo ya Mungu ndani mwake kama akiba, hata kutesa baadaye. Leo tuna watoto wamekulia kanisani, lakini ukiwaangalia ukubwani kama hawaelewi chochote, mambo ya Mungu hawayajui. Hawajui nidhamu ya neno, Biblia hawashiki. Ni kwa sababu wazazi wao walipokuwa wadogo walikuwa bize, hawakuwekeza. Unamkuta mtoto amekulia, mtoto kijana amekulia kanisani, hata Biblia hajawahi kushika mkononi. Mambo ya Mungu ni kama hayajui kabisa. Tunapoteza kizazi bure. Mungu atusaidie sana. Haya, muda wangu unakimbia. Haya, ni wanaweza kuabudu, wanapaswa kufundishwa kwa muda mfupi. Nimesema kijamii wanaweza kushiriki na kuimba na kucheza, wanaweza kufanya kazi nyepesi.